Kuweza kuwaita katika dimba la Benjamin Mkapa. Pengine baada ya wingi huu wa watu, kuna nini ambacho mnakiona kama mashabiki na wanachama?
Anachokiona kuna kitu nimekifurahia. Kila anapokwenda nakuta Simba ndio tunakuwa tuko wengi. Kila anapokwenda nakuta Simba tuko wengi. Kwa hiyo nafarijika, nafurahi na enjoy sana. Na nachoambia na Simba tuendelee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ametuwezesha na Simba tunakuwa tuko wengi kila tunapokwenda. Kwa hiyo nia na madhumuni hii tunaanza na uongozi wetu tunaona mwenendo mzuri, sio mbaya, ni kama unavyoona hivi miaka hii ya karibuni yote tunazidi kufanya vizuri, na ndio kama unavyoona tuko robo finali, tunaingia robo finali, iwe jua iwe robo finali.
Kwa hiyo lazima Horoya aweze kufa ndani ya dimba la Mkapa.
Ndio maana yake robo finali tushaiona na tunaingia robo finali, hilo halina ubishi wala halina mjadala. Kumtanguliza Mungu wetu, Mungu mbingu na nchi. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na watu wana Simba, ni kama balozi wa Grand pasi na shaka yote. Mzee wa Simba tuna enjoy.
Basi na shaka aina yoyote, waambie neno moja mashabiki wa klabu ya Simba ambao wanatazama sasa hivi Simba Fans TV, lakini pia wanatazama kupitia Simba Sports Club Tanzania, Simba TV. Tuambie chochote mashabiki na wanachama.
Anachoambia tumiminike kwa wingi, kwa wingi tukachukue jezi za Vunja Bei, jezi nafikiri mwenyewe unaona jezi na ubora wa hali ya juu, jezi nzuri. Wamejitahidi sana Vunja Bei kwa kweli, sio masiara. Mwenyewe Vunja Bei, Fred Vunja Bei akiwa na meneja ya mwekezaji Rasto, tunaona wanachofanyia kweli, jezi inang'aa, jezi nzuri. Kwa tunaomba waje kwa wingi, inshallah tutapata matokeo, tutaingia robo finali.
Asante sana Simba Ulaya.
Pamoja pamoja.
Semaji la kafu lina jambo na sisi. Ngoja tuongee na semaji la kafu, ana jambo na sisi. Karibu Ahmed Ally, mwagika na watu wa GONGOLAMBOTO. Semaji la kafu linamwagika. Twende kwenye tiketi, gari ya Vunja Bei ipo, sogea kwenye kosta pale na gari ya Vunja Bei, nunua tiketi yako, twende tiketi zipo.
Wanasimba, Wanasimba, Wanasimba na balaa bado moja ya mwisho. Wanasimba bana, sasa wanasimba GONGOLAMBOTO tumekuja kuwasalimia, lakini kuambia kwamba fanyeni mfanyavyo, tarehe 13, tarehe 18 kumradhi, msikose Benjamin Mkapa. Tarehe 18 tuna jambo kubwa la kumnyoa HOROYA. Hivyo basi, wanasimba wa GONGOLAMBOTO tunawaalika, tunawakaribisha, tunawaomba na tunawahitaji Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi, twende tukamnyoe mtu. Lengo letu ni moja tu, kuhakikisha ya kwamba tunatinga robo fainali kwa mara ya 4 mfululizo. Kwa hiyo kila mwanasimba atambue ya kwamba ana wajibu na vile vile anapaswa kuja kuisaidia Simba imnyoe HOROYA na hatimaye tuingie robo fainali. Baada ya kusema hayo, niseme tu ya kwamba hapa tunapita katika mtindo wetu wa kispika na hamasa,
Njoo nunue na tiketi hapa ndugu
tunaelekea Pugu Mnadani.
tiketi zipo, jezi zipo, sogea kwenye gari ya Vunja Bei.
Tukitoka Pugu Mnadani, Ngoma Isambe mpaka Chanika Msumbiji. Kwa hiyo yeyote mwenye muda anaruhusiwa kuambatana nasi mpaka mwisho wa safari hii. Lengo ni kuhakikisha kwamba hakuna mwanasimba tarehe 18 Jumamosi anabaki nyumbani. Baada ya kusema hayo, niseme tena asanteni sana wanasimba, wanasimba na hatari.
Huyu hapo akiwa ndani ya escort, akiwa ndani ya ulinzi, analindwa na nikwambie.
Ya kwamba hii imetoka hapa Gongo la Mboto kumradhi, kuelekea Chanika, na tutasimama tena Pugu, lakini pia baada ya Pugu safari itaendelea. Wanasimba wamejitokeza kwa wingi kweli kweli, lengo ni kusapoti timu yao, lengo ni kujaza uwanja wa Estadio de Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam tarehe 18 ya mwezi wa 3 2023 katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba Sports Club dhidi ya Horoya. Na nikwambie kwamba hii ndio ndinga ya semaji la CAF Ahmed Ali, alafu tunatoka hapa tunatafuta Pugu. Twende Pugu wanasimba.
Mshenzi vunja bei.